Zitakuwa bayana siri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, dada yetu Bi Najma Murtaza Giga, mwenyekiti wa Bunge, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya NUU, mambo ya nje, ulinzi na usalama, natambua uwepo wako. Mheshimiwa dada yetu, shemeji yangu Bi Amina Good Saidi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia vile vile cheo kizuri kabisa kinayoendana na mahala tulipo, mwenyekiti wa umoja wa wabunge Waislamu bungeni. Mheshimiwa Mwinyi Khalidi, katibu mkuu wa UVCCM Taifa, natambua upo wako, asante sana, karibu. Mheshimiwa mkurugenzi wa dawa na tablighi BAKWATA mkoa wa Dodoma, ndugu yetu Sheikh Yahya bin Abi Bakari Kivuma. Mheshimiwa mustashari, mshauri wangu, ndugu yetu Alhaj Ishaka Kibodia, natambua uwepo wako. Wajumbe wangu tuliongozana nao katika ofisi yangu, nyote kwa umoja wenu katika itifaki, Ustadh Bashir na Ustadh Almas bin Darwish, lakini timu nzima ya Lailatul Halawa ikiongozwa na Ustadhi Maadhi, ambao kihakika mmezifarijisha sana nyoyo zetu kwa kuandaa hafla hii katika kipindi hiki cha sikukuu pili ya Eid al-Fitri. Mmeingiza furaha za dhati katika waumini hawa waliofika hapa. Wameacha shughuli zao, starehe zao, kwa sababu usiku tunaujua kawaida yake, kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'an, waja'alna al-laila libasa, tumeujalia usiku watu kupumzika, wapumzishe mili yao kutokana na harakati za mchana ambazo Mwenyezi Mungu kazizungumza, waja'alna an-nahara ma'asha, tumejalia mchana kuwa ni sehemu ya kukimbizana na maisha. Lakini wote hawa tumeona tujumuike hapa kwa pamoja, kwanza kwa sababu ya wito na mwaliko, lakini na wengi tumejoin kutokana na kadi ambazo mmetufikishia, na sote tukaona hatuna budi kuacha kufika, ni lazima tufike, kwa sababu tunakwenda kuzijaza furaha nyoyo zetu. Mtume Muhammad anasema afdhalul a'mali ba'da al-faridha idkhalu sururi ala al-muslimi, bora ya amali nzuri zinazompendeza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio. Hakika tumekusanyika katika usiku wa furaha, usiku wa raha, usiku wa mambo matamu yenye hamu. Na ndio maana tumeona hapa Baada tu ya kupigwa ule mziki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa furaha watu wamenyanyuka kwa mahaba na taadhima, wakitamayuli kuyumba kulia na kushoto, lakini yote ni kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, huu ni utamaduni mzuri sana, lakini niseme utamaduni mikoa mingine ambayo wanayo utamaduni kama huu wanaendelea nayo. Lakini ndugu zetu wa Lailatul Halawa, usiku wa mambo matamu yenye hamu, wametuletea usiku huu mtamu wenye hamu, kuburudika kwa madaihu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzieleza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni season ya 5. Mikoa mingine wanayo sana, lakini tunashukuru grupu zima la Lailatul Halawa kudumu na hili jambo. Tumeona na tumetofautisha. Huu sio ule usiku wa laana, sio usiku wa laana ambao tunaujua watu hukesha katika mafiesta. Ule sio usiku huu ambao umetuletea ndugu zetu wa Lailatul Halawa. Usiku ule ni usiku wa kishetani na una mambo ya kumwadhimisha shetani, kwa sababu kwanza watu wanaohudhuria ni karinu shayatin, ni wale ambao ni marafiki wa shetani. Lakini tulofika hapa tunaona namna tulivyojitofautisha na wale, kwanza kimavazi, kimtazamo, kiutulivu, kifuraha na buraha. Hakika innaha la halawa, kweli huu ni usiku wa hamu na wenye mambo matamu, lakini kwa ajili ya Nabii Muhammad. Na usiku huu umepambwa zaidi katika yale mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Suratul Araf aya nambari 31, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mavazi yenu, kanzu zenu, maabaya yenu kila mnapotaka kwenda kufanya jambo linalohusiana na ibada. Sasa usichukue tafsiri inda kulli masjid lazima tuende msikitini ndio uvae. Kila jambo linalofungamana na ibada chukueni mapambo yenu mjipambe. Na walilahi alhamdu, nikitazama kuliani na kushotoni, miongoni mwa mambo yaliyolipamba jambo hili la Lailatul Halawa ni maabaya min al-ali. Maana kama tunatafuta mshindi hatuwezi tukampata, kwa sababu yote mazuri na kila moja lina miza tofauti ya kipekee na la mwenzie. Nadhani kuna wengine wanaulizana, vipi wewe wapi, Uturuki au Dubai? Lakini namna kanzu zilivyokuwa nzuri minal ali na zaghali, pamoja na kofia nzuri na viremba. Lakini tumeona vijana wetu wa grupu la Lailatul Halawa namna walivyopambika kwa kanzu tupu na wengine kanzu na koti nyeusi. Innaha la halawa, hakika ni usiku mzuri muhimu na usiku wa mambo matamu. Ndugu zangu, mambo haya yanatusaidia sana katika kuijenga jamii kimaadili mema. Kuna watu tofauti na sisi leo wapo katika usiku wa laana, Usiku wa kunywa mpaka kuoga na kuogelea, ambao usiku wanaofurahia shetani rajim. Lakini sisi tuko katika usiku mwema, usiku wa ibada unaomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na amini na itikadi itakidi kwamba unapotoka hapa na unapokuwepo hapa unapata thawabu moja kwa moja, wala hujapoteza sehemu wala nubdha katika nafasi yako, bali umewekeza na umeendelea kupata thawabu, kwa sababu unayoyasikiliza ni yenye kufurahisha na yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama anavyosema Nabii Muhammad, rawihul quluba sa'atan fasaa, zistarehesheni nyoyo zenu, zitilieni pumbao lenye kumridhisha Mungu na Mtume kitambo baada ya kingine. Hizi ili nyoyo zisibaki na kuhuzunika, zipeni faraja. Kwa katika mambo yenye kutia faraja na kuondoa stress tulizokuwa nazo, ukifika hapa ile stress kwanza inaota manyoya, inaota mbawa, inaondoka. Pengine baada ya kufika hapa tena itakuwa kesho asubuhi umeshanyemelewa na usingizi. Nawapongeza sana ndugu zetu vijana wa Lailatul Halawa, mnanifanya hata mimi niliyowapeni hili jina nasikia fakhri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.